Nzuri haswa baada ya upande wao kwenda vizuri. Mujarabu semaji la TRA akiwa haamini macho yake baada ya kukandwa mabao 4-0 dhidi ya TRA pale KMC Complex. Sasa Clatous Chota Chama mapema kabisa dakika ya 4 akiweka bao, dakika ya 26 Anse Tora, lakini pia Selemani Mwalimu na Bashir Salum kuhakikisha kwamba mechi hiyo imekuwa secured kwa wanalunyas.
Mimi nafikiri nani wa TRA jana walikuwa wanaonyesha tu na Simba kwamba nyinyi sio saizi yetu. Yaani Simba alimuonyesha TRA.
TRA walishaanza kuhisi wao ni size ya Simba na Yanga.
Exactly. TRA tena kama alivyotokea akambahatisha Azam vile ndo akajitia kichwa kabisa kwamba yeye ana uwezo wa compete na hawa watu. Kitu ambacho mimi kwangu nilikuwa siamini na sitoamini. Yeye TRA toka Suluhu na Simba kule Arusha kama unakumbuka mechi ya ligi. Lakini mimi huwa viwanja vya mkoani huwa siviamini. Mimi mfunge Yanga au Simba au tuanae draw kwenye uwanja mzuri kama alivyofanya Dodoma Jiji, mimi pale nitakukubali.
Okay.
Lakini sasa TRA jana akaja kwenye uwanja mzuri ameshindwa kuendana na kasi, na Simba wakawa wanamuonyesha TRA, wewe sisi sio saizi yako. Yaani kufungwa goli 4 maana yake watu wamekuonyesha kabisa bwana wewe sisi sio saizi yako. Na ukiangalia aina ya magoli yule mchezaji alikuwa anamuimba Chobwedo jana amekuwa mfukoni na Kibabage. Kwa mfano goli la kwanza ambalo kafunga Chama.
Ni kama Simba walizamiria fulani hivi.
Simba wachekesha sasa hivi ukutana na timu vibonde nao sasa hivi hawachekeshi. Kwangu mimi jana goli la kwanza ambalo amefungwa TRA, Chobwedo ndio maana nikakwambia alikuwa mfukoni na Kibabage kwa sababu Kibabage ndo alienda kupiga cross ambayo Chama alifunga. Lakini angalia mazingira ya lile goli lilivyokuwa linatengenezwa. Kabla Kibabage hajapokea mpira, Kibabage alikuwa kasimama na Chobwedo.
Yeah.
Lakini Kibabage kaanzisha safari ya kuoverlap kwenda kutafuta nafasi ya kupiga cross, Chobwedo amebaki. Wakati Chobwedo alipaswa kwenda naye yule Kibabage, na kama angeenda naye maana yake mwenye mpira asingempa tena Kibabage pass, Kibabage asingekuwa option. Lakini kwa sababu alikuwa hajakabwa, Kibabage akawa option ya kupewa pasi na akaenda kwa assist goli ambalo Chama alifunga goli la kwanza. Lakini uhalisia ni kwamba wao wenyewe TRA wajilaumu kwenye goli la kwanza, ukianzia huku kwa Chobwedo ambako alijisahau, alikuwa akasimama na Kibabage, Kibabage akamtoroka, akaenda akaomba pasi, akapiga krosi, Chama akamalizia. Lakini Chama naye kwangu mimi anafanya vitu ambavyo kwake imekuwa ni kawaida kufanya. Ni mchezaji ambaye anajua anapaswa kuwa wapi wakati gani, mara nyingi anajua hicho kitu, na hata ile goli ukiangalia kwenye box alikuwa yuko na Mpanzu if I'm not mistaken, lakini yeye ndo aliwahi kufika kwenye eneo sahihi ambalo mpira ulikuja kukatiza, lakini huwezi kuzisifu mbio za Mpanzu kwenye ile tukio kwa sababu yeye kuna namna alimdrag back yule beki kwenda naye pembeni, kauachia mpira nafasi, Chama naye kamtoroka beki kaenda kapiga.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kuna mazingira ya kumsifu Chama kwa sababu alijua anapaswa kuwa wapi wakati gani, lakini kuna mazingira ya kumlaumu beki kwa uzembe anaofanya wa kushindwa kuendana na kasi ya mchezo. Goli la pili la Anicet Oura, inawezekana kwangu mimi pale siwezi kuwalaumu TRA, nitasifu zaidi ubora wa mfungaji, amemshtukiza goalkeeper, goalkeeper hakuwa na nafasi ya kuokoa. Goli la Selemani Mwalimu, goli la tatu kwangu mimi lilikuwa ni goli lenye maana kubwa kwake. Amekuwa akitokea benchi, anaanza Mpanzu kwenye eneo la ushambuliaji, lakini naye Selemani Mwalimu kila mechi akiingia unamuona anajitahidi kumuonyesha Steven Barker kwamba una haja ya kunipa nafasi. Yaani anampa huo ujumbe kwamba mimi kila unaponitoa benchi ninaenda kuwa super sub kwenye timu yako, unahitaji kunipa nafasi. Lakini goli la nne pia la Bashiru Kibaila, fantastic. Mchezaji ambaye jana akamnyima Chama kwa man of the match ni yule Duchu. Alikuwa kwenye kiwango bora jana, assist za magoli mawili, amepika goli la Selemani Mwalimu, goli la Kibaila. Lakini pia Mwalimu alipoona kwamba sasa Simba ishapata matokeo muhimu, akaamua kumpumzisha Chama kwa sababu ana mechi za ligi zinakuja, mechi muhimu. Kwa hiyo kwangu mimi Simba jana walikuwa wanaonyesha tu TRA kwamba sisi na nyinyi hatufanani ubora, lakini specifically kwa mchezaji mmoja mmoja, Duchu jana alikuwa kwenye kiwango bora, ametengeneza magoli mawili, amezuia.
Yeah.
Alikuwa anaipa Simba nafasi ya kufanya ujenzi wa shambulizi kutokea nyuma. Unaona kuna muda TRA walikuwa wanafanya high pressing, lakini yeye Duchu alikuwa anautanua uwanja mpaka kuja kwenye touchline karibu na katikati ya kiwanja, anamwachia nafasi hapa beki wake Ismaila Ture atanue kwenda kuomba mpira kwa goalkeeper awe option ya kuanziwa, naye anatengeneza pembe tatu Duchu kwa ajili ya kuisaidia timu ama kuisupport timu itoke na mpira kutokea nyuma. Kwa hiyo kiuhalisia Duchu jana alistahili kwa man of the match, alikuwa kwenye kiwango bora, lakini huwezi kusifu ubora wa mwalimu pia Steven Barker kwenye namna ambavyo amekuwa na uchaguzi mzuri wa kikosi, lakini pia namna ambavyo ana manage mchezo. Goli 2 kipindi cha kwanza, goli 2 kipindi cha pili, sabu alizofanya zimekuwa zote zina impact. Sabu ya mwalimu, sabu ya Bashir Kibaila, zote zimekuwa na impact.
Sure.
Kwangu mimi Duchu asibweteke sasa, ajue kwamba ana kazi ya kufanya. Shomari Kapombe umri umekwenda, Duchu bado ana muda wa kuendelea kucheza, lakini ili apate ile nafasi ya Shomari Kapombe hawezi kuipata kwa kuonewa huruma, kwa sababu yuko Simba muda mrefu. Anapaswa kuilazimisha aipate.
Na watu wasichanganye hivyo vitu.
Yes, yani he should earn it kwamba mwalimu, mimi ukinipa nafasi naonyesha, sio aonewe huruma kwa sababu kijana wetu yuko klabuni kwa muda mwingi, anaondoka anarudi. Kwangu mimi hapaswi kuipata nafasi kwa staili hiyo, kwa sababu akipata kwa huruma haitadumu.
Yeah.
Siku timu itapata matokeo mabaya, wataamua kumletea mtu mwingine. Kwa hiyo aipate nafasi ile anayocheza kwa Kapombe kwa kuonyesha uwezo kama alivyofanya jana.
Ni
Unajua kuitazama Simba sasa hivi ni starehe, hasa wanavyocheza game zao, wana dominate, wanafanya kila kitu ambacho kwenye mpira wa miguu una enjoy kutazama. It's fair comment kwao kusema kwamba wamefika sehemu ambayo wanatoa burudani zaidi kwa sababu ya si aina ya matokeo tu wanayopata, bali the way ambavyo build ups zao zinafanyika kwenye magoli, namna wanavyopika, wanavyotengeneza speed yao, kila mchezaji namna anavyowajibika. Lakini kuna kitu ambacho mi nakiona cha Clatous Chama tofauti kidogo, njaa yake pengine ungeweza kufikiri ndo anatafuta usajili, sijui kama walimpa mkataba wa muda mfupi ama vipi, lakini ni mchezaji ambaye anaonyesha utofauti kila akicheza uwanjani, performance yake na uwezo pia wa kuongoza wenzie vimekuwa ni moja kati ya vitu vya ziada sana kwenye miguu yake. Nafikiri amefunga mechi 5 mfululizo. Imekuwa ni kwa muda mrefu sana kumwona Chama akiwa kwenye performance kubwa ya namna hii. Moreover, hata Selemani Mwalimu naye naona anafunga kila uchwao, anazidi kuonesha performance. First touch yake ya kwanza jana ilikuwa ni goli ambalo alifunga kwa tap-in mpira wa David Kameta Duchu. Otherwise Simba wamekuwa na performance bora sana, ni miongoni mwa timu ambazo mpira wake unatazamika wanavyocheza, lakini pia unaenjoy kutazama performance yao mchezaji mmoja mmoja as a team, na kila kitu wanachokipangilia ndani ya pitch kinakupa sababu za kwa nini wanapaswa kusifiwa kwa kile ambacho wanakifanya. Really it's an enjoyment kuwatazama wakiwa na mpira, wakiwa hawana mpira, namna wanavyojipanga. Ile TRA sio timu mbovu hivyo, sio timu ya kubeza hivyo, na ilikuwa na performance bora tu ama imekuwa na performance bora tu msimu huu, lakini kwa Simba gradual process yao inaonekana sasa inaenda kwenye climax na ni miongoni mwa performance za kuwa proud as a group, lakini pia kwa individual players, individual, nafikiri kila mchezaji atakuwa ameondoka akisema wow, hii ni aina ya performance ambayo ukidisplay mara nyingi zaidi kwenye ligi unastahili pengine kuingia kwenye nafasi ya ubingwa.
Sawa, mechi za nusu zinatamanisha.
Mimi namuona Yanga na Simba fainali tena.
Yanga dhidi ya Azam, Simba dhidi ya Coastal.
Simba na Coastal, mimi nampa nafasi Simba, labda Coastal wa fluke.
Really?
Maana yake labda
Absolute.
Sio wakati wa Coastal huo ambao mlikuwa mkiuzungumzia.
hapana bwana.
Hiyo ligi
Unajua Coastal ile iliyocheza fainali na Yanga, ile ilikuwa Coastal bora kuliko Coastal Union hii.
hata hii ya Singida juzi.
Sio kwamba Coastal ikiamua imeamua lake.
Hapana, nikwambie kitu.
Kamera ingetakiwa kuwa kwako sasa.
Unaogopa?
Yaani kuna kitu amekifanya nilitamani
Ulitamani nini?
Ulitamani kiende?
kidogo. Ni emotion nzuri sana.
Safi. Nikwambie kitu. Coastal Union unayemwona kwenye ligi, huyo ndo Coastal mwenyewe wa dakika za mwisho. Huyo aliyecheza na Singida hata kwenda pale, nafikiri hata yeye atakuwa ameshangaa kwa sababu Singida alidominate ile game. Kwangu itakuwa ni ngumu sana kusema Singida alistahili kuondoka. Timu bora imeondolewa kwenye mashindano.
Lakini Coastal Union anaenda kucheza na Simba huyu, Coastal wewe, amna maajabu.
Nusu fainali ipi unaitamani na unaona ni worth watch?
Mimi naitamani ya Yanga na Azam.
Okay.
Kwa sababu hiyo najua angalau mzani unataka kubalance kidogo, utofauti wa ubora ni umepishana kidogo. Yanga na Azam watatupa mechi nzuri. Always huwa Yanga na Azam wanatupa mechi nzuri. Mechi zao zinakuwa na magoli, mechi zao zinakuwa na ufundi mwingi, mechi za Yanga na Azam zinakuwa na magoli mengi wakati mwingine. Ni ngumu sana kuiona mechi yao ikaisha bila bila, very rare, yani mara chache sana ndio huwa inatokea. Kwa hiyo mimi nusu fainali yangu bora itakuwa ya Yanga na Azam, wale watatupa mechi nzuri. Siamini kama itakuwa mechi rahisi kwa timu yoyote, isipokuwa ni mechi ambayo najua ubora wa wachezaji hautofautiani sana, isipokuwa uchezaji wa mchezaji mmoja mmoja unaweza kweli kuamua mechi, kuna hiyo impact, mchezaji anaweza kuathiri mchezo kwa uwezo wake, lakini collective as a team ni timu ambazo daraja la ubora halijapishana sana. Ndio maana naamini mimi kwenye msimu mzima Yanga huwa anacheza mechi ngumu za uhakika nne tu, mechi mbili dhidi ya Simba, mechi mbili dhidi ya Azam FC, na naitarajia hii mechi inaenda kuwa ngumu. Na msimu huu wameshakutana mara nyingi Yanga na Azam, wamekutana kwenye ligi mara moja mpaka sasa, wakakutana fainali ya Mapinduzi, wakakutana nusu fainali ya Kombe la Muungano, sasa hivi wanakutana nusu fainali ya kombe la FA, alafu kutakuwa kuna mechi nyingine ya ligi inakuja. Kwa hiyo kwenye huu msimu Azam na Yanga tayari wamekutana mara tano. Yanga na Simba wamekutana mara mbili kwenye ligi, wamekutana fainali ya Kombe la Muungano, na sasa hivi nafikiri kuna uwezekano wakakutana pia.
Walikutana fainali ya Mapinduzi pia.
Fainali ya Mapinduzi ilikuwa Yanga na Azam. Sasa Yanga na Simba wamekutana kwenye ligi mara mbili, kwenye Muungano mara moja, na kama hiyo watakutana fainali, yes, Ngao ya Jamii.
Yes. Muungano, Ngao ya Jamii.
Lakini Azam na Yanga ndo wameshakutana mara nyingi, yani wamekutana kwenye ligi mara moja mpaka sasa, kwenye fainali ya Mapinduzi, nusu fainali ya Kombe la Muungano, nusu fainali sasa FA, na watakuwa na mchezo wa ligi. Utakuwa mechi tano kwenye msimu huu Yanga na Azam. Hizo ni guarantee, lazima wazitimize.
Kwa hiyo Simba na Yanga pia wana possibility ya kukutana mara tano kwa sababu ya Ngao ya Jamii.
Mna wish iwe hivyo?
Mimi natamani, mimi
Yes.
Why?
ukiniuliza natamani.
Mimi naona
Hamuoni kama kuna ugumu huko msimu?
Hapana, unajua shida iliyopo bado, yani hatujampata mtu ambaye ameshonwa vizuri.
kamdomo. Tunataka kamdomo.
Hebu naomba muirudie hiyo. Hebu rudia.
Taka
Shida ni nini hasa ambacho una, hebu subiri niulize hili swali.
Hatuja ambaye ametengeneza mazingira haya.
anapenda upande yale, piga upando.
Chambua tukusikie, chambua. Unaionaje hiyo mechi itakuwaje?
Wewe Kennedy Juma wetu.
Wewe unaonaje kwa wewe unavyoona?
Haya bwana.